Yes, karibu sana mwana michezo, tuzungumze michezo. Nipo na Mikoi Kisugu. Yaliyojili ni mengi sana ya kimichezo, maana baada ya dabi ya Kariakoo maneno yamekuwa mengi sana. Yanga yatumia nyumba ya jirani kama dressing room. Hii imekaje? Ni kwamba wanasema yale mambo ya ulozi ndiyo ambayo wameogopa bana. Mara baada ya mchezo kumalizika sare ya bao 2-2, Young Africans hii leo mapema wanauza klipu chenga ya Allan Okello. Tunakumbuka Allan Okello alimpiga chenga Lucien Delorme kwenye boksi akalamba nyasi. Yanga wametangaza kuiuza hiyo klipu kwa shilingi 5,000 tu. Bwana Mikoi Kisugu, upo vizuri?
Niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Bado naendelea vizuri, tuko salama na afya njema, alhamdulillah rabbil alamin.
Na mambo yanasonga.
Yes, mambo yanakwenda mbele.
Mara baada ya mechi ya kule Zanzibar kumalizika, nikaona idara ya habari ya Young Africans wakaposti, hasa alikuwa Alwatan akasema kwamba idara ya habari ya Simba haina ubunifu kabisa. Walitegemea mambo mengi sana kuona ni kwamba namna ambavyo ile mechi imeshinda, wakatarajia ubunifu kuwa mwingi sana. Tumeona Young Africans hii leo mapema wameweka clip ya kuuza namna ambavyo ile clip ya chenga ya Allan Okello ya Lucien Delorme. Ule ubunifu ambao walikuwa wanauzungumzia Young Africans kwenye idara ya habari ya Simba mnaokosa ndio huu.
Dunia iko wazi sana. Dunia iko wazi sana. Nendeni mkaangalie kwenye mitandao ya kijamii kati ya Simba na Dar es Salaam Young Africans. Ninyi mtapata majibu. Lakini kuna muda mwingine msije mkatengeneza taharuki ambayo haina maana yoyote. Siku zote ukimsifia anayekimbia, basi pia umsifie yule ambaye anayemkimbiza. Simba Facebook yao iko wazi, inajulikana. Takwimu sahihi zipo. Instagram ya Simba iko wazi, inajulikana. Takwimu sahihi zipo. Nendeni mkaangalie klabu gani inafanya kazi vizuri na followers wengi kuliko klabu nyingine. Kwa hiyo mimi kumjibia Alwatan Azizi namwacha mdogo wangu kwa sababu namjua otherwise.
Yanga
Namjua in and out. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia katika hilo, mwache aseme. Wewe unategemea nini aseme aliyakuwa yeye ndio kitengo hicho cha habari anakifanyia kazi.
Wamekuwa na ubunifu, lakini Young Africans endapo hizi mechi kubwa zinapomalizika
Sitaki kuwazungumzia katika hilo. Wao wenyewe ndio wanatakiwa kujizungumzia katika hicho. Lakini mimi naamini Simba ndio wana ubunifu mkubwa zaidi. Na ndio maana ukiangalia page ya Simba kwenye Instagram iko vizuri kuliko Dar es Salaam Young Africans.
Sawa.
Nani anaweza kubisha hili? Ukiangalia Facebook ya Simba iko vizuri kuliko page ya nini? Ya Dar es Salaam Young Africans. Nenda kaangalia YouTube ya Simba na nenda kaangalia YouTube ya nini? Dar es Salaam Young Africans. Nyinyi waandishi mnajua nani mwenye followers wengi.
Ni Simba.
Sasa mimi nataka nimjibu mambo ya Alwatan.
Sawa. Yanga wanaonekana kuwa na ubunifu mara baada ya dabi jana kumalizika. Umeona Lucien Delorme amepiga kazi, lakini imechukuliwa clip tu ya Allan Okello.
Mimi ni influencer mkubwa kwenye nchi. Mimi ni icon kubwa kwenye nchi.
Wewe Kisugu.
Yes.
Wewe.
Yes. Ndio shabiki pekee mimi panda ndege kwenda kuishabikia nchi. Hey, mimi. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa kuzungumzia chenga. Siwezi. Siwezi kujishusha. Kwa hiyo mimi ukiniuliza habari za chenga, chenga zilipigwa nyingi pale. Hakuna duniani ukasikia mtu amepata tuzo ya kumpiga mwenzake chenga, ipo? Sasa mimi influencer mkubwa nikazungumzia chenga bro. Wacha wazungumzie watu wadogo kama kina Ali Shabani Kamwe, wa posti nini, wanaweza kufanya kitu.
Kwenye hili hali anaonyesha udogo kama unavyozungumzia wewe.
Mimi siwezi hilo. Na ndio maana kwa kuonyesha udogo wao leo wamepata suluhu na timu kubwa, wamekwenda kunywa chai.
Umezungumza kwamba
Wenyewe wanakuambia chai.
Bana Mikoye.
Yaani klabu inaojitangaza yeye klabu kubwa inapata suluhu kwenye mchezo, wanaitana wanakwenda kunywa nini?
Chai.
Tuwapongeze.
Si ndio ubunifu huo wanasema?
Sawa, basi tuwapongeze kama ubunifu kwenda kunywa chai. Kwa hiyo nenda kampongeze shemeji yako Salma Nyakazenga, mke wangu, kila siku anatengeneza chai na anakunywa. Ita mbunifu kuliko yangu sababu kila siku anatengeneza. Sema hivyo.
Sawa.
Ngoja useme sawa, usiondoke. Hapo usiondoke, tubaki hapa. Kwani kumtaja jina la shemeji yako unashindwa kumwambia kwamba yeye mbunifu kila siku anatengeneza chai? Singano. Tumekutana na Dar es Salaam Africans misimu mara tatu mwaka huu.
Kabla tujafika huko, mimi ningependa tuzungumze hii ya Allan Okello.
Siwezi.
Clip 5,000 na kuna mmoja akatoa 500,000.
Nimesema hivi, Singano siwezi. Kwa eneo, ngoja nikwambie, kwa eneo niliyofika mimi siwezi kuzungumzia chenga, siwezi Singano. Nimesema hivi, mimi ni icon kwenye football ya nchi, sio Simba tu.
Mimi ndio shabiki nilopanda ndege kwa muda mrefu kwenda kushangilia nchi. Siwezi kukaa kuzungumzia kona, siwezi kukaa kuzungumzia chenga. We vipi bwana? Najishusha.
Yanga wameona nini kusema hivyo Miko?
Mwache Ali kwa uwezo wake, nafasi yake. Ngoja nisikilize. Ali ana uwezo kuzungumzia hata jezi walizovaa. Ali ana uwezo kuzungumzia hata kiatu walichofanyaje? Walichovaa. Ali ana uwezo wa kuzungumzia chenga kwa nafasi ya Ali, uwezo huo anao.
Lakini hili wewe unalionaje? Ni jambo gani labda kwenye
Ni jambo la kishamba.
Mikoi hili alilofanya Yanga kwa hii ya Allan Okello?
No comment. Nimesema siwezi kulizungumzia hilo. Siwezi kuzungumzia hilo.
Kwani una shaka na Ali Shabani kama kwenye hili jambo? Ndugu yako yule.
Nenda kamuuliza wakati anaandikia gazeti la Dimba maoni alikuwa anachukua kwangu. Wakati huo nyi bado. Kabla hajaposti mambo 10 alikuwa anatuma kwangu, kaka kaangalia haya. Ali ni mdogo kuzungumzia hivyo anavyofanya, mwacheni azungumze kwa udogo wake.
Lakini wewe unamwambiaje sasa?
Wewe msemaji mwenye brain kabisa, unaweza kupata suluhu wa Simba ukaita watu kwenda kunywa chai.
Unasema waandishi wa habari unawaita
Ngoja. Waandishi wa habari ni watu muhimu. Na ninyi waandishi wa habari kuna muda mjitambue. Nyinyi mnaitwa kwenda kunywa chai ya rangi ya maziwa. Tena mtu anajisifu nimeita watu kunywa chai ya maziwa. Waandishi wa habari mmejaza mic pale. Dunia inataka kuangalia. Leo mindset za Watanzania kwenda kuangalia bajeti ya Wizara ya Michezo. Waandishi mnashindwa kufocus, mnaitwa kwenye chai. Mko serious na nchi? Leo bajeti ya Wizara ya Michezo inazungumzwa kwenye nchi, ndio sivyo? Waandishi nendeni mkawaeleze wa Tanzania, mkamweleze baba yake Kisugu Omar bin Nasor Mikoi yuko Mkugilo, anakutegemeeni nyinyi. Nendeni mkamweleze bajeti, Waziri Makonda amezungumzaje kuelekea kwenye michezo, dira ya nchi ikoje kwenye michezo. Nyinyi mnakwenda sehemu mnaitwa story chai ya maziwa, alafu mnaposti mnashangilia eti Ally Kamwe kasema chai ya maziwa, akasema chenga.
Mbona kama unaumia?
Mko serious?
Mbona kama unaumia Mikoi? Mikoi?
Tuwe serious. Kuna muda tuache mzaa, tusimame kwenye taifa hili. Tunapokwenda kuzungumzia bajeti ya Wizara ya Michezo, maana yake tunakwenda kuzungumzia mpira kwenye nchi. 2027 nchi inaingia kwenye mashindano makubwa, mashindano ya nini? Ya AFCON. Ngwale huko sawa sawa. We mwandishi umekwenda kuzungumzia chai leo.
Jangwani pale.
27 tunaandaa mashindano makubwa kwenye bara la Afrika, mashindano ya AFCON. Bajeti inakwenda kuzungumzwa ambayo itakwenda conclude na mashindano ya 2027. Leo waandishi mnaitwa na maiki zenu na kwenda kuzungumzia chai ya maziwa na chenga ya Okello.
Na
Mimi siwezi kuzungumza vitu kama hivyo bro. Nisamehe sana Singano, tuzungumze vitu ambavyo Watanzania wanaweza wakavisikia wakavisoma. Mimi nikazungumzia chenga umri huu.
kuna mshabiki wa Simba naye katoa kununua
Kampongeze. Sikatoa. Kampongeze.
Kununua chenga clip.
Nenda kampongeze.
Lakini tunaamini Rushine ni beki bora.
Waliopewa mamlaka ndio wanastahili kulijibu katika hilo, kwa sababu beki bora anapatikana baada ya mechi kufanyaje? Kwisha.
Starboy jana akafanya mambo yake, lakini kwa Rushine.
No comment. No comment.
Bana, Young Africans Mikoi Kisugu jana wakasema ni bora lawama kuliko fezea. Yanga wametumia nyumba ya jirani kama dressing room.
Vitu vya msingi unavyouliza kwamba sifa ya ligi ya NBC inapotea sasa, tunakwenda kwenye sifa ya ndondo.
Mikoi?
Kilichofanyika jana, yanafanyika mambo ya ndondo, sio kwenye ligi ya NBC. Unapokwenda kuzungumzia ligi ya NBC ndio unakwenda kuzungumzia mashindano makubwa ya mpira kwenye nchi yetu ambayo yanamtoa bingwa kwenda kuwakilisha katika mashindano ya nini? Ya kimataifa. Taswira halisi ya ligi inakwenda kupotea. Hiyo ndio hoja ya msingi za kufanyaje? Za kuzungumza. Watu wanatoka zaidi ya mita 35 kutoka sehemu halisi ya mpira unafanyaje? Unakochezewa. Mimi naamini waandishi mngefocus huko ili kuona namna ambavyo taswira ya ligi ya NBC inafanyaje? Inapotea. Leo wamefanya Dar es Salaam Young Africans, mko kimya. Kesho atakuja kufanya Mtibwa Sugar, atakaa cha ng'ombe. Kesho kutwa atafanya Simba, atakaa Mbagala. Hadhi ya ligi ya NBC itakuwepo. Leo waandishi tuzungumze vitu serious. Chai, chai, chai.
Okello. Mikoi kwani
Sio sawa. Ngoje Singano. Yako maswali ya msingi lazima watu wa michezo tuhoji. Wahusika lazima wafanyeje? Watujibu. Dressing room zimewekwa kwa ajili ya timu kwenda kufanyaje? Kubadilisha nguo, lakini kuna taratibu zingine za kimchezo lazima zifuatwe ili mchezo uende kufanyaje? Fanyika.
wewe unataka kusemaje?
Leo Dar es Salaam Young Africans wamekaa kwenye nyumba Ya mtu. Nani aliwakagua kuhakikisha kwamba mechi inakwenda kuchezeka? Kwa sababu kwa mujibu ya kanuni, kabla ya timu haijaingia uwanjani lazima zikaguliwe na watu ambao wanakwenda kukagua. Ukiwaachia kamishna, lakini photo official lazima afanyaje? Akakague. Nani alikwenda kukagua kwenye nyumba ya mtu? Leo hii yako madawa ya kulevya, watu wanaweza kujichoma masindano. Mtu amekwenda kwenye nyumba ya mtu hawezi kufanya, hawezi. Nani anawadhibiti? Nani aliwadhibiti kwenye ile nyumba ili vitu visifanyike?
Baba amekuwa acha masiala bana ndugu yangu. Simba mna mashaka? Yanga kwenye ile nyumba kule.
Nani aliwadhibiti ili kuhakikisha kwamba yale madawa hawakutumia? Nani aliwadhibiti? Wao wenyewe Yanga waliibuka kwenye mechi Simba tunacheza kombe la Muungano, walisema Chama ametumia madawa ya nini? Ya kuongeza nguvu, lakini aliyakuwa sisi wakati wanasema bado tulikuwa katika eneo la nini? La mchezo. Yanga walikuwa, nani aliwadhibiti? Na je, mzee Mbonde alikuwa na nafasi ya kuwaruhusu watu wengine wanakwenda kukagua waende?
Kama ni kanuni.
Lete maiki. Mbona kimbiza? Kama unaogopa maiki zako zima. Mimi ndio nalibeba lawama, ongei wewe. Unachogopa nini? Ingekuwa chai saizi ungeposti. Goli la Okello nasema kapiga chenga Okello. Hiyo unaposti. Nataka kuongea lazima zima maiki. Hawa sio bure. Na ndio maana wanasema watachukua ubingwa mpaka 2030 mpaka serikali iondoke madarakani. Maana yake kuna vitu wanavitegemea ndani ya serikali. Na ndio maana wanafanya vitu wanavyotaka wao wanafanya. Guys, kama tumelima wote, kama tumepalilia wote, basi tule wote.
Nini unamaanisha?
Kila mmoja ana haki ya kujidaia kwenye nchi yake. Lakini kama tunatengeneza dhambi ya ubaguzi tulikokwenda siko, huyu akaonekana ana haki ya kufanya anachotaka, huyu akaonekana kwamba hana haki ya kufanya anachotaka. Nini maana yake?